Naam, bila shaka mtazamaji, tunatumai kwamba hatimaye hali itakuwa shwari katika shule hiyo. Na utafiti wa kampuni ya Zizi Afrique umebainisha kuwa mengi yanahitajika kufanyika katika kaunti 20 ili kufanikisha mtaala wa elimu ya umilisi yani CBC, mbali na uzoefu wa kiufundi. Ripoti hiyo inasema kwamba pana haja ya kubuni mbinu mpya za mafunzo kwa wanafunzi ili kuwahamasisha katika nyanja za ubunifu, kujijua na kusuluhisha matatizo. Aidha, wadau wametakiwa kujumuisha rasilimali zao ili kuendesha mfumo wenyewe.
Of our adolescents are at the highest level. In other words, they are the ones who are proficient when it comes to problem solving. That doesn't mean that others are doing so badly. They are at different levels. As you know, that problem solving is a process. So then we were able to establish that the only ones who are at the highest level are only 5%. Then in collaboration, we also, the findings show us that they are at 10%. Then when it comes to respect, only 6% of our adolescents are proficient in respect. Then another competency that we assessed is self-awareness. And we established that only 9% of adolescents are proficient when it comes to self-awareness.
The majority of the children that we reached, that is the ages 13 to 17, we found that not all of them could competently handle them at the same time. But we call upon the government, we call upon the civil society, we call upon the media to help us disseminate this.
Naam, na